Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Rais, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Jobu Yustino Ndugai, Spika wa Bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu marais wastaafu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu Benjamin William Mkapa, mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ambao wote mko hapa, Mheshimiwa Balozi Injinia John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu yangu Mathias Kabundunguru, mtendaji mkuu wa mahakama unayemwakilisha Jaji Mkuu, naibu wa katibu mkuu wa chama tawala Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Pogolo, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Makonda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mama Kate Kamba, katibu wa mkoa, ndugu yangu Mwansasu, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa jumuiya za kimataifa wakiongozwa na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia, waheshimiwa mawaziri wenzangu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na manaibu mawaziri wa serikali zote mbili, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, Mheshimiwa Dr. Johnson Rweikiza, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya utawala na serikali za mitaa, ambayo ndiyo kamati inayotuombea fedha bungeni katika mradi wetu wa TASAF. Waheshimiwa wabunge mliopo hapa, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, watendaji wakuu wa mamlaka za serikali za mitaa mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa, viongozi wote mliopo hapa, wageni waalikwa, wanahabari, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, na mimi nataka niungane na waziri mwenzangu Mohamed Aboud Mohamed kushukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuifikia siku hii ya leo ambayo tulikuwa tukihangaika kuiandaa, lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tulipokuomba baada ya kututafutia fedha tukawa tunazo, tukasema basi tufanye shughuli nzito ya kuzindua ili tuwape matumaini wale ambao hatujawafikia, wajue kwamba wamesubiri, sasa zamu yao imefika. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kutenga muda wako kuja kufanya shughuli hii. Lakini napenda pia niwashukuru marais wastaafu. Ulitoa maagizo, nataka marais walionitangulia wote mwapelekee mwaliko. Nikakwambia sawa afande. Uliponiuliza nikakwambia wote wamekubali, na leo wote wapo. Mimi nilikuwa nawaangalia pale walivyokaa, nikasema nchi yetu hii nzuri. Nchi gani Afrika unaenda unakuta marais wastaafu watatu wamekaa pamoja, tena wamepishana, kila mtu baada ya kumaliza muda wake, endelee wewe, endelee wewe, endelee wewe. Hii ndio Tanzania tunayojivunia. Kwa hiyo nawashukuru sana marais wastaafu, mmeitia uzito shughuli ya leo, na sisi tunaoshughulika TASAF, waziri mwenzangu pamoja na mimi, watendaji wa TASAF, tunajivunia sana uwepo wenu.
Walikuwepo nani kwenye shughuli ya TASAF leo? Vigogo wote waliokuwepo kabla ya Magufuli walikuwepo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazee kwa uwepo wenu. Mheshimiwa Rais, wakati taifa letu linajitawala, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituambia, alibainisha kwamba nchi yetu ina maadui watatu: umaskini, ujinga na maradhi, kwamba hao ndio maadui wakubwa wa taifa letu. Mpango wa TASAF ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi inayosema Chama cha Mapinduzi kikishinda uchaguzi 2015 kitaendelea na miradi ya kupambana na umaskini katika nchi yetu. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mtendaji mkuu ameeleza hapa, awamu ya kwanza tulikuwa tunashughulika na miundombinu, barabara, zahanati, shule, madarasa. Safari hii ni awamu tunasaidia kaya maskini. Yuko rais mmoja wa chama katika vyama vyetu hivi, ilani yake mwaka ule alisema yeye atawajaza mapesa mfukoni akishinda. Sisi tumeshinda, tunawajaza mapesa mfukoni. Mheshimiwa Rais, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 ibara ya 70 che, serikali ya awamu ya tano unayoiongoza iliahidi kuimarisha mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ili kukamilisha utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF ya tatu na kubaini programu nyingine za kusaidia jamii kupambana na umaskini. Utekelezaji wa mpango huu unaonyesha dhamira ya dhati ya serikali yako katika jitihada za kuondoa umaskini miongoni mwa wananchi. Katika nchi yoyote, ili jambo liweze kufanyika, lazima pawepo utashi wa kisiasa, political will. Utashi wa kisiasa rais unao wa kuondoa umaskini, ndio maana umekubali kuwatuma kina ndugu yangu Mpango warudi huko wakafanya mipango, zikatafutwe fedha, tuendeleze mradi huu. Tunakushukuru sana. Napenda kutumia nafasi hii kukupongeza sana pamoja na serikali unayoiongoza kwa kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kwa vitendo kuwaletea Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Rais, kama walivyoeleza wasemaji walionitangulia, awamu ya tatu ya mpango wa TASAF programu ya miaka 10 iliyoanza mwaka 2013, sehemu ya kwanza imemalizika mwezi Desemba mwaka jana 2019, na hii utakayoizindua leo itamalizika mwaka 2023. Naamini kwamba 2023 utakuwa bado hujamaliza. Sasa atakayeingia naye aipokee TASAF nayo iko hai, isiwe imemegeka katikati hapa. Na tunakuombea. Katika sehemu ya kwanza kulikuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa baadhi ya walengwa hawakufikiwa. Ndio maana leo mimi na mwenzangu Mohamed Aboud tuna furaha kubwa sana. Nataka nikuambieni Watanzania wenzangu kwamba TASAF mpaka hapa tulipofika tumefikia walengwa 70%. 30% tulikuwa hatujawafikia. Ndio maana unaweza kwenda katika kijiji, baadhi ya walengwa wamezaliwa mwaka mmoja, wote wana miaka 90. Mmoja kasajiliwa, mwingine hakusajiliwa. Vijiji pia viko vijiji ambavyo tulikuwa bado hatujafika.
Huu mpango unaozindua leo Mheshimiwa Rais utatuwezesha kufikia vijiji vyote nchi hii, shehia zote nchi hii, halmashauri zote nchi hii na walengwa wote ambao wanastahili kuandikishwa huko kwa 30%. Mheshimiwa Rais, uzinduzi wa kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini utakaofanya leo, tumedhamiria kuondokana na kero hii kwa kwenda katika kila kijiji, mtaa, shehia ya Tanzania bara, Unguja na Pemba, na kuwafikia walengwa wote wanaostahili kuhudumiwa kwa 100%. Hatua hii imewezekana kutokana na serikali yako kukubali kuendeleza mradi huu, kubali kutafuta fedha za kugharamia mradi huu. Kwa niaba ya wananchi wenzangu na wale watakaonufaika na mpango huu, napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Rais na kukupongeza wewe binafsi pamoja na serikali unayoiongoza kwa kuendeleza mpango wa TASAF. Mheshimiwa Rais, kwa fursa niliyopata leo, napenda kuwafahamisha wananchi wenzangu kwamba TASAF ni mradi wa serikali. Wako watu wana mawazo kwamba labda hii TASAF wafadhili wengi wameleta hela, kwa hiyo tunagawana tu kama vile zimetolewa sadaka. Hapana. TASAF inagharamiwa na serikali ya Tanzania kwa bajeti yake kila mwaka, pia kwa kukopa fedha zile zilizokopwa zitalipwa na serikali ya Tanzania. Hili ndio jambo nawataka Watanzania wenzangu waelewe. Ukipita vijijini huko, bana Tanzania sisi bana tuna marafiki wengi sana bana, wametuchangia we mpaka TASAF tunagawiwa tu, tunagawiwa. Hakuna mjomba wala baba katika hili, kwa sababu hata yule aliyetukopesha anasubiri tumlipe. Kwa hiyo ni hela yetu ya Watanzania. Kwa hiyo napenda kushukuru kwa kuturuhusu kiasi cha dola kama alivyosema pia 450 milioni zimekopwa kwa ajili ya kuendeleza mradi huu. Aidha, tunakushukuru sana kwa maelekezo yako juu ya mwelekeo na vipaumbele katika utekelezaji wa kipindi cha pili cha mpango huu. Maandalizi yote ya kuanza utekelezaji kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji tumeyafanya na yamekamilika. Naomba niwatoe hofu. Pale tuliposema wengine watafanya kazi kidogo alafu ndo wasaidiwe, hatujasema wote. Wako watu wengine wana miaka 90, 92 ambao hawezi akashika spedi akatengeneza barabara. Hao tutaendelea kuwagharamia kama tulivyofanya huko nyuma. Ila wale ambao tuna nguvu tutakuombeni kidogo na ninyi mchangie. Ahadi yetu sisi kwako Mheshimiwa Rais ni kwamba fedha zinazotolewa tutahakikisha zinakwenda kutekeleza yale yaliyokusudiwa tu na si vinginevyo. Tumejipanga vizuri kwa kila sekta, kuanzia wataalamu na pia miundombinu inayoendana na teknolojia ya kisasa. Naomba nichukue nafasi hii kuwaambia pia Watanzania wenzangu, katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa wakiwa na michango ya sekondari, kitu gani kitu gani, hela rais kuipata ya TASAF wanakwenda kuwakata. Mheshimiwa Rais, imetokea katika sehemu mbalimbali, niliagiza zile halmashauri ziwarudishie hela yao, kwa sababu michango ya maendeleo wanapaswa kuchanga watu wenye uwezo. Hawezi mtu amepewa shilingi 20,000 akapambane na umaskini, anakatwa 20, nyingine anaambiwa mchango wa sekondari, wakati wale walio na uwezo hawakuchanga hata senti moja. Niliagiza zirudishwe zile hela na wakarudishiwa.
Tunawasimamia wao kwa hiari yao. Wote mliosikia wamejiunga kwenye mradi wa kwenye bima ya afya wamejiunga kwa hiari yao. Tunao mabibi maendeleo ndani ya TASAF wanaotoa elimu kwa walengwa, wakishaelewa wao wenyewe kwa hiari yao wanajiunga vyama vya ushirika, wanajiunga katika vyama kuweka na kukopa, wanajiunga katika bima ya afya. Mheshimiwa Rais, kabla sijahitimisha maelezo yangu, naomba uniruhusu niishukuru kamati ya Bunge ya kudumu ya utawala na serikali za mitaa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Jason Rweikiza mbunge, ambayo imekuwa ikifuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa shughuli za TASAF pamoja na kutoa maelekezo ambayo yameboresha utendaji wetu katika TASAF. Na mkutano wa bunge uliopita ulikuwa ni kutoa taarifa shughuli za kamati mbalimbali, walielezea vizuri sana TASAF na ikasisitiza kwamba serikali ijitahidi mradi huu wa TASAF uendelee. Lakini na pia sisi tumejipanga ndani ya TASAF wako watu tumesema wamegraduate, wamehitimu. Yaani baada ya kupata visenti vile ameweka, amefanya biashara, sasa anaondoka katika kundi la watu maskini. Wako ambao tayari na wenyewe wakasema tu sisi kwa hapa tulipofika tuachieni, tuna mtaji, tutaendelea kama tulivyo. Mheshimiwa Rais, napenda kuishukuru Kamati ya Taifa ya Uongozi ya TASAF chini ya Katibu Mkuu wangu wa Ikulu pamoja na management kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mpango huu wa serikali. Vile vile napenda kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo ambao wengi wao wamewakilishwa hapa na kutuunga mkono. Tunathamini sana uwepo wenu. Our development partners, we appreciate your presence, we appreciate your cooperation with the government of United Republic of Tanzania and the Revolutionary Government of Zanzibar. You are welcome. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nitaacha kuwashukuru ndugu zetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hususan ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ambayo ndio inaratibu shughuli za TASAF Zanzibar, ambapo mwenzangu hapa ameongea Mheshimiwa Mohamed Aboud ambaye ndio waziri anayesimamia shughuli za TASAF ambaye kule Zanzibar iko chini ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Kama alivyosema mwenzangu, tunashirikiana vizuri na mimi na mwenzangu Mohamed Aboud tunaona fahari kwamba tunafanya shughuli ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa sababu TASAF ni chombo cha Muungano na sisi tuna fahari kutumika katika wizara hizi. Naomba nimalizie kwa kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu wenye wizara zinazosimamia mpango huu wa TASAF Tanzania Bara, Unguja na Pemba. Kama tulivyoelekezwa Mheshimiwa Rais, ziko wizara ambazo na hata katika kuteua wale wajumbe wa bodi tulikupendekezea wa kutoka katika zile wizara ambazo zinashiriki utekelezaji wa shughuli za TASAF ikiongozwa na ofisi ya ndugu yangu Jafo, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hao ndio watekelezaji namba moja, na kule Zanzibar pia watekelezaji namba moja nao pia upande wa serikali za mitaa. Tunawashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wataalamu wote waliopo katika halmashauri kwa ushiriki wao katika kutekeleza kipindi cha kwanza cha mpango huu. Ninaomba nitoe rai kwamba ushiriki wao uzidi kuongezeka katika kipindi cha pili cha mpango huu. Sote tuzingatie kwamba TASAF ni mpango wa serikali na serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili kuwainua Wananchi wenye kipato cha chini. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue nafasi hii, ratiba kama inavyosema inataka nimkaribishe Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar aje kutoa salamu zake. Yeye anakuja kutoa salamu kwa niaba ya Rais Shein wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kama